Yes, karibu tena ndani ya mada yetu kama hii ndani ya kipengele kila mara najua mkiwa pamoja na mimi ndani ya Bukavu TV naendelea kuwapasha habari ifuatazo katika mada yetu mchana kama usiku ama vipi? Na kwa kweli ukiniona katika munara huyu unaelewa mimi mwenyewe nimekuja kuwapasha habari zifuatazo, ama sehemu zingine kuna mahali sio kunaendelea vizuri ama sio. Nashukuru sana mashabiki zangu wako masehemu za majuu, Amerika, Kanada, Australia, Ufaransa, Chicago, Tanzania, sehemu zingine tofauti, Kongo kwetu nyumbani, na hapa Dar es Salaam Tanzania, na sehemu ya Zimbabwe, Zambia, mahali wote wanavyosikiliza lugha ya Kiswahili. Nashukuru sana mashabiki zangu nchini Kenya. I love you so much Tanzania, huko nyumbani, asante sana. Na mimi mwenyewe niko Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa muda kama huyu, mnajua mimi nakuja kuwapatia vipengele ifuatazo mahali tofauti. Nataka fungua peji yangu sasa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika mada yetu ya leo. Kwa saa hizi nataka kwanza msikilize kwanza kabla mimi nianze kuongea mbili kwa tatu, mahali inaitwa Kabare ama viongozi vya chama vya Wazalendo wamezungumza nini ama wanaambia watu wao au viongozi wenzio nini. Sikiliza kwanza kabla mimi nianze kuchambua kwanza maneno tatu ndani ya vipengele leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Kuna mambo inaendelea kuzunguka katika nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Sikiliza kwanza viongozi vya chama vya Wazalendo wanasema nini hapa.
CNPSC Axe Walungu Kabare Kalongi Mkulu Safari Daniel. Kitu ambacho nitaka nikiongeze pale mtangazaji ni kusema kwamba naendelea kuwakumbusha wenzetu, kuwahimiza vijana wetu na kuwaonyesha maana ya kazi ambayo inaitwa uzalendo. Nawaza kama tulienda nafika huku kote, ni kusema kila ambapo kunaonekana vijana wetu ni kuwahimiza na kuwaonyesha namna gani wanaweza kuishi na raia ili raia iendelee kutumika pamoja na sisi. Na pia ninaendelea kuambia wakuu viongozi wengine ambao wanatuma majeshi au mbali na wao wasogelee majeshi, hasa sehemu ambazo tunazoziongoza kuanzia hapa Bushiki, Mazigiro, Kamisimbi huku Mamuku, Mulabi, hizo sehemu zote za Nyantende, tunakuja huku yulu kupanda Chazi, Sehano, Ikwanda hadi Kakono. Nawaza hizo sehemu kila mkuu kiongozi ambaye anajua kwamba wanajeshi wake wanakaa hizo sehemu ajikaze kuwahimiza wala kuwarudisha wasogee karibu yake ili wasiendelee kuisumbua raia. Aidha,
Haya ni maneno mnasikiliza viongozi vya chama vya Wazalendo kutokea mji wa Kabare hapa Walungu, anasema kusema nini? Katika vyama vya Wazalendo kila mwenye anajua iko na wanajeshi wako mahali tofauti na wako mbali ya wa viongozi vyao, inabidi wawarejeshe ama wawe karibu yao kwa kuwasaidia, kuwapea mashauri, kwa sababu kama Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa sasa, mahali popote watu wanaendelea kunyanyaswa, watu wanaendelea kuuawa na watu wanaendelea kuibwa, ni kwa sababu wazalendo, kuna wale wazalendo wale wanawizi, kuna wale wazalendo walikuwa ndani ya kijeshi tangu miaka karibu kadhaa, tangu waasi wa M23 kabla wajaza ingia katika miji au wangali katika misituni, kabla hata vikundi vya waasi vya M23 tayari kuanza kufanya mapambano, kulikuwa wazalendo tayari kitabu walikuwa wanaitwa Maimai. Wale wote walikuwa wezi, walikuwa katika misituni, na sasa kuna wale wazalendo wameanzana na serikali katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hatua vita ya waasi wa M23 walielekeza wakaanza kupigana. Sasa ilibidi vijana ama wazalendo wale wamesoma, wale wazalendo wanajua muhimu ya watu, wanajua haki ya binadamu, walijiunga na serikali kwa kufanya kazi pamoja. Wale wazalendo wengine walikuwa katika wezi kitambo, na ndio hao wanaendelea kunyanyasa wakaaji katika vijiji vifatazo. Huyu ni kiongozi wa wazalendo kutokea Kabare Walungu, amezungumza maneno hili kwa sababu ni uchungu, hata mwenyewe amezungumza tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2025. C'est pour la communication du trouve dans une organisation de Des autorités de Wazalendo, hein? Des autorités de Wazalendo. Vous allez appuyer, vous allez aller voler toutes les populations. C'est pas ça. Tusikilize. Katika muda huu mambo inaendelea kuchamuka katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, mahali eneo ya Wazalendo. Sikiliza ingine ujumbe ya ndugu yangu hapa, ripoti wetu kutokea muji hapa, msikilize.
Huku Mwenga tunaona vikosi vya Wazalendo. Sisi tunaingia Kalambi, ingia Kalambi. Kalambi ni ndani ya teritwari ya Mwenga. Kwa kweli walitaka kupenya ili waangalie kisi ya kupata nafasi ya kuingia Mwenga Center, lakini kwa nguvu za Wazalendo pamoja na FARDC walijitahidi kabisa, walijitahidi na huo moto uliwarudisha nyuma. Huo moto kabisa ulikuwa mwingi kutoka kwetu sisi Wazalendo pia na jeshi la taifa la FARDC.
Munasikia hapo? Mimi sitaki, unajua, ukiniona ndani ya Bukavu TV, mimi ni ule mchambuzi, mimi ni ule mtu nakuja kuwapenyea, kuwakabidhi vitu vyenye viko katika uwanja wa mapambano. Hapa ni ndugu yangu kutokea Mwenga, anasema ni kiongozi cha chama cha Wazalendo, anasema hapo jana jioni, usiku wa leo wa masaa 8, wanajeshi Wazalendo walikusanya, walitega mikata, walitega sehemu zozote kulinda waasi wa M23 kuelekea sehemu za Mwenga, kwa sababu M23 ina mpangilio kuelekea mji wa Mwenga. Lafu Wazalendo, kuna wale Wazalendo wamepambana, hawataki kuwasiliana na government ama serikali, wale wanataka kufanya kazi kivyao. So ilibidi sasa Wazalendo wale wanajua kitu wanakuja kufanya katika Jamhuri ya Kongo, kupigania nchi ya Kongo, walijiweka pamoja, wakasaidia, wakachangana na serikali ya Kongo ya Jamhuri ya Demokrasi, wakabidi wapigane kwa kulinda nchi Kongo kwa sababu isije kuingia hatarini. Na upande mwingine, viongozi vya chama vya Wazalendo, kiongozi anaitwa Makanaki anazungumza kusema hivi: mahali popote kuna Wazalendo wako mahali tofauti, wanaomba stop. Hapo ilikuwa leo asubuhi ya leo hapa mji Uvira, anasema kusema nini? Viongozi vyote vya Wazalendo wali popote huko na chama cha Wazalendo mahali popote upo, viongozi wa chama wote muko, inabidi tufanye nini? Wajiweke pamoja, waje warudishe amani kutokea kusini ama Sud Kivu ama mahali popote wa M23 walikuwa, warejeshe, wachukue tena, warudi wachukue Bukavu, Goma ama vipi? Na wakasema bila umoja hatuwezi kuchukua, hawawezi kuchukua Goma ama Bukavu. Kwa sababu gani? Ndani ya Wazalendo kuna Wasingiti, ndani ya Wazalendo kuna Wambea, ndani ya Wazalendo kuna wale wanapeana information kutokea kuelekea wapi kwa waasi wa M23, na ndani ya serikali kuna wale watu wanapeleka information tena ndani. Ndio kama wanaomba wana TBC ya kusema watu wote wajiweke pamoja, mpaka wakahaji wanasema inabidi wakutane, wachangie, waombe Mwenyezi Mungu pamoja, warejeshe amani katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mimi mwenyewe kila mara ukiniona, unajua mimi nakuja kukabidhi maneno itokazo, kwa sababu kuna watu wengine wanaendelea kuongea mambo sio ya ukweli, lakini unasikiliza mimi nikiwakabidhi ama nikichembua chembua vitu vya ukweli na kuonesha kama ni je, Jamhuri ya Demokrasia mahali kuna mapambano, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amani itarejeshwa vipi? Na tukielekea katika maeneo Shabunda hapa tunaenda sasa hapa tunaelekea sehemu kiongozi le gouverneur Jean-Jacques Purusi Sadiki alikuwa katika muji wa Uvira katika réunion na population, anazungumza kusema nini? Tout le monde peuple congolais, vous avez donné la protection, vous avez ouvert les routes de Kalemie, vous avez ouvert des frontières de Kavimvir, vous avez protégé toutes les populations dans une ville à Uvira. Vous ne devez pas piller les populations. Akasema hivi, c'est pour les formations. Vous avez donné la paix pour les enfants. Il y a les, vous avez ouvert Hospital quelque part. Akazungumza kusema nini? Atakuja kurejesha masomo. Kuna watoto hapo Uvira hawajasoma. Hii ni kiongozi Jean-Jacques Purusi Sadiki amezungumza, le gouverneur amezungumza, akapeana, akatembea katika kambi ya wakimbizi kwa wakimbizi katika msaada umetokea Kinshasa na rais wa nchi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amewakabidhi wakimbizi wote chakula cha kukula, kwa sababu wakimbizi, unaelewa maisha ya ukimbizi inaendelea vipi. Na hii ilikuwa katika mudi tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2026 katika muji wa Uvira na maeneo mbalimbali. Alitembea eneo mbalimbali kupeana msaada yoyote viongozi vya serikali vilipeana. Na katika muji wa Uvira ndege zilianza kushuka hatua serikali ya wahasi wa M23 tangu walikuwa wamechukua muji wa Uvira, mandege zilikuwa stop, lakini kwa saizi ndege maaeroport ama sehemu viwanja vyote vya ndege viko open katika muji wa Uvira. Na kwa kweli hii ni habari kutokea Sauti ya Bukavu TV. Mimi mwenyewe ukitaka kunitafuta nipigie hapa, nambari iko chini ya chini, ujiunge na grupu yetu ya WhatsApp, uendelee kutusaidia, kutupatia maoni na kutupatia ushauri, na kama kuna ujumbe uko nayo inabidi tupishe katika matangazo. Karibu sana, endelea kujiunga na sisi katika mada yetu ya Bukavu TV. Asante sana, I love you sana mashabiki wetu, muendelee kusubscribe, like, comment. Naomba kabisa power ili Jamhuri ya Demokrasia irudi irejee. Kwa kweli tukiwa napata nguvu ya kuwapatia energy, ukinisupport itanipatia nguvu ya kuwaletea information kila mtu. Kuna wale watu watakuja kukutusia, lakini vumilia, kwa sababu katika kazi hii kuna changamoto na inabidi tafadhali tupeane habari ya ukweli, tusipeane habari yenye sio ya ukweli katika mara kwa mara. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, I love you so much everywhere. Stand up everywhere, stand up tous les Congolais debout, tous les Congolais debout, tous les Congolais salut, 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 appreciate les Congolais. Thank you so much. I love you. Everyone, thank you so much. I love you. Ukiona katika munara unajua mimi nakuja kwa chembua chembua, ama sio?